Crazy Rocket now available on PMBet.
Movie inaanzia mazingira ya chuo hapa. Mtoto wa kishua wa kuitwa Kanye huyo hapa yupo na binti anaitwa Bella. Bella anamkubali sana Mwamba, lakini Mwamba yeye hamuelewi. Wakiwa hapa, binti akamwomba atoke mara moja kwenye gari waongee. Kanye anatoka tu, bibie Bella anamchapa kisi la hatari hapa. He, jamaa anakataa sana hizi pigo. Anamwambia ni mambo gani haya, tupo nje hapa unafanya. Mtoto anasema nakupenda Kanye, nakupenda. Wakiwa pale, mara pisi ya kwenda hiyo hapo inaitwa Sia inapita. Huyu ni madamu wao, lakini Kanye anamzimia kinoma yani. Yaani pale unayempenda naye anampenda mwingine, mwingine naye ana mwingine. Ha, noma sana. Baada ya madam kupita ilibidi wawahi pindi klasi sasa. Kwa bahati mbaya Mwamba Kanye akaangusha simu pale lakini hakuona. Madam Sia anapigisha pindi lakini Mwamba Kanye anachora makopa tu pale. Aisee, noma sana. Madam anarudi nyumbani, anampigia dogo Kanye, anaona hapatikani, lakini pale madam alikuwa hajui kitu kwamba anayempigia simu ni mwanafunzi wake, yeye anajua anawasiliana na mtu anaitwa Kennedy. Sasa hii utaelewa mbele inakuwaje hapa. Baadaye sana Mwamba anampigia simu Madam Sia, anauliza nini kilitokea. Jamaa anasema nilipoteza simu lakini kila kitu kipo sawa. Hapa Madam Sia anaongea na rafiki yake Muna kwamba mpenzi wake Kennedy hataki video call, yani hawajaonana, ameweka tu picha DP. Muna anasema labda jamaa anaona aibu tu, lakini si jambo la kushangaa sana. Kumbe sasa ambacho hawaelewi, huyo Kennedy ndio yule dogo wa kishua Kanye. Akiwa chuo anaongea na Madam Sia kama Kanye, akiwa nyumbani anaongea kama Kennedy kwa namba nyingine na anamtongoza madamu wake. Sasa hapa madamu akija kushtuka ana date na mwanafunzi wake kitawaka sana, lakini Muna anasema usijali, mpe muda tu mtakutana. Kama kawaida leo yupo klasi anagawa pepa sasa. Anasema kama nilivyotoa ahadi kwamba yule mwenye alama kubwa basi atapata lunch na mimi leo. Basi kila mtu anasema mimi mimi, e bana e. Madam Sia pale anatangaza kwamba aliyeongoza ni Kanye. Dogo alifurahi sana pale, akaona ndio nafasi ya kuwa karibu na Madam Sia sasa. Jamaa alijua atapelekwa lunch sehemu fulani hivi, kumbe amemwandalia kikontena tu hapa. Ise, noma sana. Madam Sia alimwambia dogo asifikiri kama anaweza kutoka naye kwa ajili ya date nje. We, ilimkata sana Mwamba Kanye hapa. Hapa dogo yupo nyumbani na huyu mshua wake sasa. Mazingira kama unavyoona, dogo ni wakishua kweli. Baba yake sasa anamshirikisha Kanye masuala ya biashara na baba anataka Kanye aingie sasa kwenye makampuni yake. Kweli bana, hakuchukua muda dogo amepewa sasa cheo kwenye kampuni, wazee wanajikanyaga tu hapa. Imekuwaje dogo anakuwa mkuu wetu hapa? Ah, mbaya kwao hii. Mzee anajivunia sana kijana wake Kanye pale. Huku kwa kina Sia sasa, rafiki yake Muna wanapiga stori. Sia anampa stori kuwa kuna kijana chuo anaitwa Kanye, amekuwa akitaka sana kuwa karibu na mimi, lakini mimi namkataa, ni mdogo kwangu, lakini kuna kitu kama nina wasiwasi nacho kuhusu yeye. Sasa hapa Madam Sia kama alitaka kushtukia mchongo kwamba sauti ya Kanye kama anaifahamu hivi, kumbe ukweli ni kwamba mtu ambaye anajiita Kennedy anachati naye na kuongea naye na wameanza kudate japo hawajaonana, ndio huyo huyo Kanye wa kule chuo. Rafiki yake Muna akasema hawa vijana kuwa nao makini na zingatia mtu wa maana kwako ni Kennedy. Wakiwa pale sasa, Kennedy anapiga simu na Kennedy mwenyewe ndio huyo huyo sasa dogo Kanye. Ese huyu Madam Sia bado hajashtuka tu mchezo. Siku nyingine hapa Muna anakuja haraka kumtoa ndani Sia, anasema njoo haraka uone huku. Sia haelewi nini kinaendelea. Mara wanatoka nje wanakutana na surprise ya gari hapa. He, wote hawaamini inawezekana vipi hapa. Wakiwa hawaelewi pale, Kennedy anapiga simu kwamba ni mimi ndiye niliyekupa hiyo gari. Kumbuka kwamba Sia anajua Kennedy ni mwanaume mwingine na sio huyo dogo Kanye. Naye Kanye ameamua kujificha na kutumia namba nyingine ambayo alijitambulisha kama Kennedy ili Sia amkubali, kwani akija kama Kanye anamzingua kuwa ni mdogo na ni mwanafunzi wake. We, sasa itakuwaje hapo? Acha tuone. Huku chuo Bella sasa bado anamfuatilia tu dogo, anampenda balaa, ila sasa Kanye yeye moyo wake upo kwa Madam Sia. Wakiwa pale Kanye anamuona Madam Sia akiwa na lecturer mwenzake. Kumbe jamaa naye pale alikuwa anarusha nyavu huku akimletea kazawadi, lakini bibi Sia hataki hayo mambo. Mpaka muda huu Sia hajui kwamba gari aliyopewa ni Kanye, huyo dogo ndo kampa, ila tu anajua jina la Kennedy. Dogo Kanye mambo yake yeye anapeleka mbio. Hapa anamwambia baba kuwa anataka kumvisha pete mwanamke wake ili amuoe.
Baba anamuuliza huyo mwanamke yupo wapi? Kanye anasema usihofu, haina haja ya kujua ama kuja kutambulisha, ila anataka mzee tu yeye aende kuwawakilisha kwa huyo mwanamke kwao. Haha, yani hapa Kanye anaogopa kuonana na Madam Sia kwa sababu kule bado amedanganya jina lake na picha ambayo anatumia ni ya Kennedy ambaye ni mtu mwingine. Na pale aliwasiliana maana yake na Madam Sia na kumtumia zawadi na zaidi ameahidi kumuoa huku akiwa anatumia utambulisho mwingine. Pale mzee akaomba yeye apewe location tu apeleke mahali kwa Sia, akija kujua kuwa ni huyu Kanye itajulikana mbele ya safari. Usiku sasa kwa Sia, mlango unagongwa. Sia alienda kufungua huku akiongea na Kennedy sasa, ambaye ndio huyo huyo dogo Kanye. Mara anakutana na mtu hapa ameleta zawadi, anaziuliza ni nani, anasema kama kawaida ni za Kennedy. Sia anashangaa. Kennedy hajawahi hata kukutana naye, anaongea naye tu kwenye simu, lakini mbona zawadi hivyo? Pale Kennedy anamwambia fungua hiyo box nyekundu. Sia anafungua, anakutana na pete ya bei mbaya sana. Aisee, hakuamini, ilibidi akamwonyesha rafiki yake Muna. Mzigo unafika mpaka milioni 80 huu. Muna anauliza inakuwaje mtu anakupa mzigo wa pesa nyingi kiasi hiki na hujawahi kuonana naye, hauogopi? Pale Sia akachanganyikiwa akasema huyu mtu potelea mbali, mimi nataka anioe tu sasa. Maskini kumbe huyo Kennedy ndiyo huyo dogo Kanye mwanafunzi wake, anamchezea mchezo, maana akijua akimfuata yeye atamtolea nje kwa sababu ni mwanafunzi wake, hivyo anatumia hii mbinu ili amnase bibie huyo aingie kwenye mtego wake. Je, vipi bwana Kennedy ambaye ndiyo huyo Kanye atafanikiwa kumuoa huyu bibie ambaye anampenda mwalimu wake ama lecturer wake wa chuo, lakini sasa ameamua kudanganya kwa jina jingine huku mtaani ni Kennedy. Anamtongoza, amekubali, anampa zawadi na hatimaye amempelekea pete ili aweze kumuoa. Ambatana nami sehemu ya pili ya simulizi ya movie hii.
Crazy Rocket now available on PMBet.